Wow.
Oh my goodness. Did you ever think of a country singer from Kenya singing country in Swahili? You can't make up that stuff. Good Lord. Maombi Samson. Good to see you.
Thank you.
All the way from Kuria.
Yeah.
What? Wow, wow. Hold your mic properly. How are you?
I'm good.
Howdy.
I'm good.
You're good.
Yes.
I can see you're taking country to another level.
Thank you so much. I thank God.
In the gospel space.
Yeah.
We are blessed.
Thank you.
So who is Maombi?
Maombi is a country guy from Kuria. Yeah, that is where I stay. Yeah.
Kuria. Kuria is in...
Kuria. Kuria is in Migori County, Timaru sub-county.
Yes.
Yeah.
Wow.
Just in the border between Kenya and Tanzania.
Okay.
Yeah.
Salimia watu wa Kuria.
Asante sana Wakuria wenzangu, hai, niko salama kabisa na imani kwamba tuko pamoja katika hii safari ya uimbaji wa gospel country music. Karibu sana katika TV yetu ya 47 ili tuweze kujienjoy pamoja katika muziki wa leo. Asante.
Wasalimia kwa lugha ya Kikuria.
Ndabahikia hangi kurusikororero iga tutore kwigokia. Tutore kwigokia ko masiringio gano ga country music.
Angalia
Gukugira nkomugonga turenge noko gukwetera ko masiringio gano ndabahikia hangi gonso tugokerwe na twigokia munsi yenokwe.
Ah,
Asante.
Oh, wow.
fantastic, fantastic. So, when did you start singing country music?
Oh, country music I just started last year.
Oh,
Yeah, last year July. Hapo ndipo nilipoanza.
Aha.
Yeah.
Na uko na nyimbo ngapi
Takriban niko na nyimbo kama 25 hivi.
za country?
Yes.
In the one year.
In the one year.
Wow. You know, lately you've been trending on the socials, that is on TikTok and Facebook. Someone tagged me, akaniambia, you should host this guy. That was last week when I looked for you. And I was inspired when I watched that song, Wimbo Mpya.
Yeah, nitauimba wimbo huu. Yeah.
Wow.
Yeah.
Wow. Sikuwahi fikiria tutaipata cowboy anaimba kwa Kiswahili.
Tena na mix kwa Kikuria, a fusion of cultures.
Na ana mix. Hey.
Wow.
Namshukuru Mungu sana.
Aha.
Yeah.
Wow.
So for me, I will ask, why country music? Like last year, were you singing before you started singing country music, or you just started with country music?
Okay, I've been singing since I was young.
Mm-hmm.
Yeah. In 2000 and okay, I've been singing just regular music that I recorded in 2014.
Mm-hmm. Okay.
Yeah. So on 2014, I just started singing as a solo artist.
Mm-hmm.
Yes. Then in 2016, I've been admiring, watching so much Gaither vocal band.
Ah, yeah.
Yes.
Mm-hmm.
Yeah, when I was in Kisii, that was the year 2014, nikisoma pale, there was a guy who was called Henry, Sir Henry.
Mm-hmm.
Alikuwa anaweka kwa kioski chake ama duka lake ilikuwa tu ni country music, alikuwa anauza hizo kanda.
Uh-huh.
So ningepita huko jioni nisikilize, nilikuwa napata pumziko la roho. Then ninaenda nyumbani. So 2016 nilikuwa ninaimba kwa kwaya moja inaitwa Heaven Targeters Ministers.
Mm-hmm.
Tukawa tumeenda kuimba kufellowship na wenzetu pale Mwembe. Nikapata rafiki ambaye anaitwa Farikei.
Ah, Farike.
Yeah.
Mm-hmm.
Farikei alikuja akaimba sana. Akaniguza. Then nikajiuliza kumbe kuna mtu ambaye anaweza toka pale na ni wa hapa hapa aanze kuimba hivi. Then from that time nilienda nikamuuliza, umefanyaje ukajua kuimba namna hii? Ambia, I've been doing practice and I've been learning so about how these guys are singing. Then tukazungumza hapo, nikaacha ule muziki wangu. In fact niliuacha kabisa. So I've been trying to make more practices, nikimuuliza hapo inakuwaje, ananiambia kidogo, pambana kidogo. So from 2016 Last year ndio nilitoa muziki wangu wa kwanza.
Wa country.
Yeah. So I've been learning how to do it, and mpaka last year nilipo one of our friend died. Na alipokufa alikuwa rafiki sana wa nyumbani kwetu, alikuwa mama. So nikajiuliza nini naweza mfanyia, sikupata kitu chochote. Nikaona labda niimbe kwa matanga yake. Labda by kuimba huo wimbo kwa matanga yake inaweza leta impact kidogo. So that was the first song niliweza kuimba katika lugha ya nyumbani na yeah, that was the first song. That was the year, that was last year.
Oh, wow.
Amazing.